Tunaona Jux pamoja na Priscilla wameingia katika tasnia ya uigizaji. Tulikuwa tunajiuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya huyu Jux apendwe sana na wa Nigeria. Ni kwamba kumbe bwana Jux pia ana kipaji cha kuigiza, au sio bwana? Sasa kuna huyu ni comedian anaenda kwa jina la Broda Shaggy. Kipande kidogo ambacho cha video kilichopostiwa kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye peji ya Juma Lokole, tunaona Broda Shaggy alikuwa anaulizwa pesa ziko wapi. Kuna pesa alipewa, alafu akawa anajiumauma namna ya kujitetea. Kitu hicho kilimfanya Priscilla pamoja na Jux kupata hasira kubwa sana, na kitendo hicho kilimfanya mpaka Jux kutamka kwamba atamuua kwa sababu pesa inaonekana ameshazitumia Broda Shaggy, zimeisha. Sasa anadaiwa na anaulizwa kwamba ziko wapi hizo pesa. Kiukweli anashindwa cha kujibu huku akiwa anatoa macho, anashangaa afanye nini. Na tunaona katika hii channel yake yenye jumla ya subscribers milioni 2, tunaona hii ni series ambayo inaonekana kuendelea, ambapo tunaona Juma Jux, Sabrina, hii inaitwa Robo Shaggy 2, Broda Shaggy, au sio bwana? Kwa hiyo tunaona Jux yumo mule ndani pamoja na mke wake, na katika upande wa YouTube tunaona Broda Shaggy akiwa amemshirikisha Juma Jux. Kiukweli video hiyo imeweza kupata watazamaji wengi sana. Ndani ya masaa 17 ina viewers 185,000, yaani ni sawasawa na tuseme kwamba ina viewers 200,000 ndani ya masaa 17, na inaonekana video hiyo itafanya makubwa zaidi siku za usoni. Sasa ushiriki wa Jux katika chaneli ya huyu jamaa anaenda kwa jina la Broda Shaggy inasaidia pia kuweza kukuza kwa tasnia ya filamu kule Nigeria. Wenyewe wanaamini sana kwenye mambo ya uigizaji, yani mambo ya uigizaji kiukweli wa Nigeria ni watu ambao kiukweli wanatendea haki sana kwenye tasnia ya uigizaji. Sasa uhusika wa Jux mule ndani, kama unafahamu kabisa kwamba Jux ni mtu ambaye ameweza kuwateka wa Nigeria. Kwanza kwenye upande wa nyimbo zake tunaona ngoma alizokuwa anatoa tunaona zilifanya vizuri na kushika hadi namba 1. Kwa mfano ukiangalia God Design iliweza kushika hadi namba 1 kwenye upande wa Apple Music kule Nigeria, lakini pia tunaona alimuoa mwanadada na kwa jina la Priscilla. Kwa hiyo tunaona hivyo vitu viwili, nyimbo, kumuoa yule mwanadada, tunaona wa Nigeria kiukweli wamemweka kwa ukaribu sana, na pia ameweza kupata madili kibao na anaonekana kabisa kwamba wanamweka kwa ukaribu zaidi. Sasa Juma Lokole akasema kwamba kumbe kaka anaigiza na uko amsemi, acheni roho mbaya, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wameweza kushangazwa na namna ambavyo Jux amehusika katika hilo igizo. Wengi wameonekana kucheka kwa sababu Jux alionekana yuko very serious. Kila mtu atapagawa kwa wakati wake. Mmoja waliotuambia sisi tufanye kazi, wana kazi wanafanya wao. Kwa sababu tunaona Jux pamoja na Diamond waliwaambia wananchi kwamba bwana, fanyeni kazi, hakuna hela ya bure. Kwa kuwa ni magoigoi ndio maana wakaingia wenyewe mzigoni, mtajua hamjui. Mmoja kaandika wao sio sisi, yani wabongo walimind tu, kaambiwa wafanye kazi, wabongo hawapendi kuambiwa ukweli kabisa. Uoni anafanya kazi hapo bonge, wahenga hawaamini macho yao. Ila mkewe anajua kuigiza. Yani mke, of course wa Nigeria wana talent sana ya kuigiza. Yani kwa Afrika nadhani Nigeria ndiyo top country ambayo inaongoza kwa kutoa waigizaji bora wa muda wote. Naweza kusema kwa bara la Afrika hakuna nchi ambayo inatoa waigizaji ambao ni super kama Nigeria. Mwingine akaandika kwamba uvivu tu wa kutoimba remix. Mmoja kaandika huu mwaka Tanzania imepitia mengi, bora uishe tu. Mmoja kaandika as he should, this guy and his wife knows how to make money. His fan base will grow bigger in Nigeria, West, in short all over the world. Hii ndo maana halisi ya utafutaji. Kina 50, DJ Khaled, Chris Breezy, T wenyewe wanaigiza. Kwa hiyo tunaona ni aina ya utafutaji. Tunaona ameweza kuweka anaweka fan base kule Afrika ya Magharibi, Nigeria, lakini pia Hii inamaanisha kabisa kwamba hata wasanii kutokea Marekani inaonyesha kabisa kumbe na wenyewe pia wanaonekana kuigiza kama 50 Cent, DJ Khaled, Chris Brown, T.I. wote wanaigiza na wala sio kitu kibaya. Lamata fanya jambo kwa kaka Jux, kaona ya nini mie, ngoja ni mix na utamaduni nitakuua leo, au sio bwana? Ni mix na utamaduni. Mmoja kaandika kwamba comedy au hii itakuwa ni comedy. Comedy. Eti nitakuwa leo toto kabisa. Msanii wangu ameamua kufanya kazi. Du, haki ya Mungu Tanzania kazini hapo hakuna wasanii watageuka mabondia. Mmoja hiyo kashakuwa selengo, kwamba tayari inaonekana washaanza kufanya kazi. Mmoja kaandika hiyo nitakuua sasa. Hiyo nitakuua sasa. Hela yangu ipo wapi? Kwa nini wamembeba Jux akaigiza jamani? Naona washamuona Jux role model wao. Yani washamuona Jux role model wao. Mmoja kaandika Prisi inatosha sasa. Mama, baada ya wiki mtaanza kuwa waganga wa jadi sio bure. Au sio? Kapata viewers 4K, kaona bora ingie kwenye movie atizame upepo. Genzi msameheni Juma, mzee Juma. Manake alipata viewers 4000 YouTube, na mwisho wa siku baada ya kupata viewers hao YouTube viewers 4000 akaona aingie kwenye uigizaji moja kwa moja, kitu ambacho kinaonekana kufuatiliwa na watu wengi zaidi. Mmoja kaandika kwamba Jux zamani mademu waliokuwa nao walikuwa wanaenda na mazingira ya kihisi Jux ni mzungu tu. Kuna hata na jenzia hawajali ulikuwa mzungu wala nini. Yaani watu hawajali wewe ni nani na unafanya nini. Ila Jux bora, lakini maana huku Bongo majungu na roho mbaya ndio vinatutawala. Mwingine akasema kaka Juma, nipo sehemu ya ukimya afu nimecheka kwa nguvu, najuta mbona kila mtu ananiangalia mimi. Kwa hiyo wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje ameingia kwenye tasnia ya uigizaji wakati yeye ni mwanamuziki. Mwingine akasema hapa hela yangu iko wapi? Watu wanasiri, kumbe kaenda kuwa mchekeshaji, au sio? Mwingine akasema amepatikana kwa kweli. Nione tu mtu amesema ni AI, wanashamuingiza mpaka kwenye movie, ila kina oga hatari sana. Yes, wa Nigeria wakikupenda bana, utaingia kila sekta, utapiga pesa na vitu kama hivyo. Lakini sasa wetu sura mmoja kaandika huku sasa ndo tutakusapoti kaka Jux, yani kwenye movie ndio mashabiki watakapo msupport. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Juma Jux pamoja na mke wake kuigiza katika igizo moja kule nchini Nigeria, na wengi wamemtania kwamba ameamua kufanya kazi? Dondosha maoni yako, hakikisha na bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.